Ninaachilia roho wa maombi, e Bwana, jioni ya leo. Asiondoke mahali hapa, asiondoke kwa mtu huyu, asiondoke kwa yule ambaye anatusikiliza, anatuangalia ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunakushukuru Bwana Yesu. Maneno yetu hayatoshi kujieleza, hayatoshi kusema, tunaishia kusema asante. Asante Bwana Yesu. Asante kwa mkono wako. Usingeliweza kama usingekuwa pamoja nasi. Usingeliweza kama usingekuwa pamoja nasi. Wasingelivuka kama usingekuwa pamoja nao. Ulipoliachilia neno hili, ulijua kulikuwa kuna shida kwa mtu huyu. Hatimaye umetoa njia kupitia neno lako la uzima. Heshima ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, uweza ni wa kwako. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Haleluya, haleluya. Semina yetu leo ni siku ya 8 na ni siku ya mwisho, na tulikuwa tunajifunza kwa habari ya maombi ya vita. Eneo la maombi ya vita ni pana, lakini tumeangalia kipande kidogo mojawapo ndani ya hayo maombi ya vita kwa habari ya uzao wa mwanamke, na tulikuwa tunashughulikia uhalali aliyokuwa nao shetani kwa uzao wa mwanamke katika ulimwengu wa roho. Tumemwangalia mwanamke kwa sura mbili tofauti. Sura ya kwanza mwanamke kama mama, sura ya pili mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo, ni wewe na mimi. Hawa wote ni akina mama na wote hawa wana uzao. Na tumeangalia pia mwanamke kama mama ana uzao ambao ni watoto wake aliowazaa wa kike na wa kiume kabisa. Mwanamke kama kanisa ana watoto, ana uzao ambao ni washarika wa lile kanisa. Mwanamke kama mtu, kama mwili wa Kristo, na yeye anao uzao. Tumeangalia pia uzao kwa aina mbalimbali za mafanikio ulizo nazo, mipango mbalimbali ya uchumi ulio nao. Na tulikuwa tunamwangalia shetani anapoonekana kwa sura na mfano wa nyoka, sura na mfano wa nyoka, wazi wazi au kwa ndoto, akiwa na vichwa vingi. Kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, akiwa na uchungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na lile joka likasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mahali tutakapoanzia leo, joka anaweza kula watoto, nyoka anaweza kula uzao. Tuendelee. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hadi kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake. Lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tuendelee. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi. Mahali alipotupwa Alitupwa kwenye nchi. Nchi maana yake ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kwa hiyo katika mstari huu kuna namna ambavyo unasemeshwa nyoka yuko kwenye ardhi na malaika zake wakatupa pamoja naye. Akionekana kwenye ardhi hayuko peke yake, yuko pamoja na malaika zake. Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana muda mchache tu. Unajifunza nini hapa? Ole wa nchi na bahari. Nchi ni ardhi. Ibilisi ameshuka kwenu. Mara ya kwanza tumeona alitupwa kwenye nchi pamoja na malaika zake. Kwenye huu mstari tunaambiwa ameshuka kwenu. Hawa ni watu. Alipopata uhalali kwenye ardhi, akapata uhalali kwa watu. Ameshuka kwenu, hawa ni watu. Ni Ibilisi akiwa na ghadhabu nyingi. Ghadhabu maana yake aina mbalimbali ya mateso, mchanganyiko yatakayowaandama watu ambao lile joka linaonekana kwao. Ana ghadhabu nyingi, ana uwezo wa kuachilia ghadhabu, ana uwezo wa kuachilia mateso, ana uwezo wa kuachilia uharibifu, ana uwezo wa kuachilia mauti, anaweza akaachilia ukaibiwa, anaweza akakuzuia. Ana ghadhabu nyingi sana na anafanya haraka kwa sababu ana muda mchache. Ndio maana akionekana mahali mambo yake mengi magumu na vita isiyoisha ni nyingi mahali pale. Naongea na washindi wa imani hapa. Yes. Mstari wa 13. Na lile joka lilipoona ya kuwa limetupwa katika nchi, kwenye ardhi sasa, lilimfuatilia mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Lilimfuatilia. Lilipoona ya kwamba limetupwa kwenye nchi, likamfuatilia yule mwanamke. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wa Kristo. Lile joka lilipotupwa katika nchi, likamfuatilia yule mwanamke aliyemzaa mtoto. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hadi mahali pake hapo alishwapo kwa nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka yule. Yani huwezi kukaa naye. Nyoka akatoa katika kinywa chake. Hapa tusome wote, tusome. Nyoka akatoa katika kinywa chake. Rudia tena, nyoka akatoa katika kinywa chake. Rudia tena, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili achukuliwe na mto ule. Nyoka ana kinywa, nyoka ana mdomo. Kama ana kinywa na ana mdomo, anaweza kula, anaweza kumeza, anaweza kumla mtoto. Ndio maana wengi wanaota ndoto zinafanana fanana na ninachoongea. Kila mara nyoka akikutokea, aidha ameachama, mwingine akasema mwalimu, nyoka alianza kunimeza kuanzia kwenye mguu mpaka akamaliza na kichwa. Nikamwambia kwa hiyo unaishi mule ndani. Niliposema tu hivyo akadondoka chini. Nyoka nao uwezo. Nyoka ametoa mto. Ndani ya nyoka kulikuwa na mto, akauachilia nyuma ya yule mama. Ule mto uende kumchukua. Hii ilikuwa ni maangamizi, ili ni roho ya mauti. Achukuliwe na mto ule.
Ndani ya yule joka anaweza kutoa jambo. Huyu sio nyoka wa kawaida, ndio maana hata mnaweza mkamwona anatoa. Huyu alitoa mto, yani kama ungeona mto. Jamani, mto mnaujua? Ni mto wa maji. Nyoka akatoa kutoka ndani mto, umfuatilie yule mama, ukamchukua yule mwanamke ili afe kabisa. Okay, nini tunajifunza hapa leo? La kwanza nimekwambia nyoka anaweza kula na kumeza. Nyoka ameshuka kwenu, ana ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nyoka ametoa kwenye mdomo wake, ametoa kwenye kinywa chake. Manake kule ndani kuna mambo mengi. Kama alimeza, ulimuona anameza, au juu umemezwa haujamezwa, kwa somo la leo utatapikwa lazima kwa jina la Yesu. Kutapikwa ni lazima. Okay, ametoa mto ukamchukua yule mama. Nimeweka post kidogo. Anaweza akatoa mauti, mauti ikamchukua. Angalia lugha ninayoenda nayo. Mauti imemchukua, kansa imemchukua, uharibifu umekuchukua, msiba umekuchukua. Kuna wakati akionekana ni misiba tu, mchanganyiko wa magonjwa. Alipotoa majipu mabaya yakamchukua Ayubu. Akatoa upepo ukaidondokea nyumba ya ndugu yao mkubwa ya watoto wa Ayubu, ile nyumba ikawaangukia wakafa. Alitoa roho ya uongo kwenye bustani ya Eden, akazungumza nao, akawatoa kwenye mstari wa Mungu, wakatolewa nje ya bustani ya Eden. Anaweza akakutoa kwenye mbaraka wako, akakutoa mahali. Maanake akija kuna jambo anaachilia, kuna sumu anaiachilia. Ukiona amemeza kichwa, anza kufuatilia matatizo ya huyo mtoto. Ukiona amemeza mkono, anza kufuatilia matatizo ya ule mkono. Ukiona amemeza pete, amemeza nguo, anza kufuatilia matatizo ya huyo mtu. Haijalishi, kutapika lazima atapike. Haleluya. Nikiwa na semina Tanga mjini, niliongea kidogo habari ya hili somo, lakini si kwa ufunuo sana kama wa hapa, mazingira hayafanani. Dada mmoja akanisikiliza sana, akasema, mwanangu, mimi kwenye ndoto natokewaga na chatu mjamzito miaka mingi. Sasa tulipomwambia joka tapika, yule binti alipiga sana kelele, akasema, mwalimu, kwa nini nilipiga kelele? Nilijiona mimi nimetoka, mama ametoka, kaka zangu wametoka, ndugu zangu wametoka. Alafu akaona na nyumba zinatoka, akaona shule fulani iko kwenye ule mtaa inatoka shule na kibao cha shule, akaiona hospitali inatoka ndani ya lile joka na wagonjwa. Naongea na watu hapa, atatapika lazima kwa jina la Yesu. Huyu dada akasema, mwalimu, nimeshangaa kuona yule chatu akitapika muda tunaomba. Tulipoachilia damu ya Yesu itakuwa kichefuchefu kule ndani, na mkono wa Mungu aliye hai lazima atapike alivyomeza. Jamani, ndani yake kuna mto, si tumeuona mto huu hapa? Ndani yake kuna watu. Mama mwingine akashuhudia pale Tanga, akasema, mwalimu, nimekuta chatu kameza mabata 45, alafu akukimbia akabaki hapo. Aliumia sana yule mama. Nikamwambia, alafu mkafanyaje? Mwalimu, mimi nikaenda nikawatafuta watu wanisaidie kumuua. Ile ameenda kuwaita wamsaidie kumuua, kumbe likamsikia. Likaanza kutembea mdogo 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 mdogo, likaishiria mahali kwenye banda la bata huko, kama kwenye mahindi mahindi hivi, analima na migomba na nini, likaishiria huko. Wakakuta tu lilitambaa lilitambaa, wakasema mbona limeishiria huko? Wakasema sasa huyu si chatu wa kawaida, lazima tutafute namna ya kumshughulikia. Basi wakaleta vifaa, wakamwaga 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 ili wamtafute labda atatoka. Akapotea mbele yao. Sema mama, eti chatu mwenye mabawa. Nikasema eh. Sasa kwa nini alikasirika yule mama kuomba? Nikamwambia hivi, kama Mungu angelikupa macho ya rohoni ukamwona ni shetani ameingia kwenye yale mabata, na angekupa kuona ya kwamba kuna mchawi na mshirikina unayemjua ameingia kwenye banda la mabata. Tena alikuja na usafiri wake, labda alikuwa na bajaji au alikuwa na toroli. Wewe unapomuona ana meza, mwenzako anaweka kwenye toroli. Aliporidhika tena, wewe mjinga kweli, umenifugia na mabata. Kabeba na mabata, kabeba na kuku. Nikamwambia bata gani anaweza kula mabata 40? Nyoka gani anaweza kumeza mabata 45? Akasema sasa mwalimu, yakiapia kwenye ndoto na yakuta mwilini. Yakija kwenye ndoto na yakuta mwilini. Siku ya siku akatokea kweli. Laiti Mungu angelikupa macho ya kuona. Aliyeingia dukani mpaka unaona mchele unapungua, sukari inapungua, sio nyoka. Nyuma yake kuna mtu. Ibilisi shetani pamoja na malaika zake na watendakazi wake. Kwa nini nazungumza haya? Nazungumza haya ili uwe na hasira. Ndani ya huyu nyoka kuna mto, tena una maji. Sasa hii ni lugha ya rohoni zaidi. Haleluya waombaji. Nini kilitokea kwa huyu mama? Kabla ya huyu mama nikupe mstari. Petro wa kwanza sura ile ya 5. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8. Tusome. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Hatujui alishafanikiwa au hajafanikiwa kumeza. Anatafuta mtu ameze watu, ameze mtu, ameze mtu. Mama moja akaniambia, mwalimu, walikuja watu nimelala, wamevaa nguo nyeusi wote, wakaniondoa kitandani, wakanipeleka baharini, nikakutana na nyoka mkubwa ameachama akanimeza. Siku zote mwalimu, mimi mbona najionaga niko kule shimoni kule kwenye ule mto? Nikasema ndio, kuna mahali alipata uhalali, na huu uhalali haukushughulikiwa vizuri kwa toba. Naongea na watu hapa, anatafuta mtu ammeze, mpaka anammeza kuna uhalali ameupata, mpaka anachukua kuna uhalali ameupata, kuna uhalali ameupata. Hapa unahitaji kuomba sana, na ukiwa unaomba, chochote alichotoa ule joka kama kilikuchukua kisemeshe, achia, na hautanichukua tena. Ule mto ulienda kumchukua yule mama, kama ametoa mauti imekwisha kukuchukua, iambie mauti niachie, hautanichukua tena. Kansa niachie, hautanichukua tena. Haleluya waombaji, haleluya tena, haleluya tena. Shetani ni kama simba ungurumaye, anatafuta mtu ameze mtu, ameze mtu. Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, tuko kwenye kumwambia tapika. Kama alimeza watu, kama ndani yake kuna mto, kama ndani yake kuna majengo, kama ndani yake kuna chochote, lazima atapike. Lazima atatapika leo, leo, leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Ayubu sura ya 20 mstari wa 15, tusome. Amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Angalia sana huo mstari. Mali ni mafanikio mlio nayo. Alimeza lini? Saa ngapi? Nani alimhalalisha? Kama amemeza mali, amemeza fedha, amemeza mafanikio, Biblia inasema naye atayatapika tena. Alafu la pili, muombe Mungu akusaidie, maana yeye anasema atayatoa tumboni mwake. Mahali tutakapokuwa sisi tumekomea, Mungu ataingia kazini, atatusaidia kumalizia malizia vilivyobakia. Haleluya, haleluya, Haleluya tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Atayatoa tumboni mwake, hakuna namna. Lazima ayatoe mule ndani. Lazima baraka yako iambatane na wewe kuanzia leo. Haleluya. Na unapoona ana meza, shetani anachotafuta akisha meza ni kuondoa maisha ya mtu yule hapa duniani. Anaishi hayupo. Ndio maana kuna wakati Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, ila wako wapi? Wamefichwa kwenye mashimo. Anaweza akameza kizazi cha mtu, anaweza akameza mtoto. Maana alisimama mbele ya yule mwanamke akizaa tu, mimi nitamla yule mtoto. Na ukifuatilia vizuri, mtoto aliyekuwa anawindwa pale ni Yesu. Sasa Yesu, kuna namna ambavyo Mungu alifanya muujiza. Yesu alipozaliwa tu, mama yake na baba yake, Roho Mtakatifu aliwatokea kwenye ndoto kwa msaada wa Mungu, akaambiwa kimbilieni Misri. Alipomkosa kumla Yesu, akala watoto wengine ambao hawahusiki. Chini ya miaka miwili aliwachukua wote, waliuawa wote. Yaani akimsumbua amemkosa Yesu, atachukua wengine. Akala wengine wakafa. Lakini walali wa pili, kwa nini anakufa? No, kwa nini anameza? Kwa nini anameza? Lengo lake ni kumiliki nafsi ya mtu yule, kumtawala mwili, moyo, nafsi na uchumi wake. Yaani hatoki. Miaka mingi sana unafikiri uliye naye yupo, hayupo. Nafsi yake haipo, akili yake haipo, maisha yake hayapo. Wakiwa wanatolewa na Mungu, tuwe na uhakika Mungu mwenyewe akiwa anawatoa, atawatoa na kuwafungua na kuwaweka huru. Haleluya, haleluya. Uhalali wa tatu, kwa nini anameza? Shetani amekusudia kuangamiza mipango aliyo nayo yote. Kila mpango unakufa. Uhalali wa nne, shetani atatumia malaika zake kwa wingi wake, wachawi kwa wingi wake, waganga kwa wingi wake, washirikina kwa wingi wake, kuwaachilia kwenye maisha yako mchana na usiku. Wewe ni mtu wa mapambano tu, kazini mapambano, shambani mapambano, kwenye mifugo mapambano, kwenye elimu mapambano, kwenye ndoa mapambano, kwenye mahusiano mapambano, ni mapambano. Atahakikisha kila mahali amekuletea wachawi, waganga, washirikina. Kuna watu wananiambia, mwalimu, mbona vita haiishi? Nikamwambia hii vita hamjajua namna ya kuanza nayo na kumalizana nayo. Anaweza akameza. Hiyo ni Biblia, wala sio mimi. Lakini Mungu atatusaidia sana jioni ya leo. Amen. Kitabu cha Yona, Yona sura ya 2 mstari wa 10. Yona sura ile ya 2 mstari wa 10. Kitabu cha Yona sura ile ya 2 na mstari wa 10. Haya, tusome. Bwana akasema na yule samaki. Rudia tena. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona katika pwani. Sikiliza sasa. Yona alimezwa na samaki. Kulikuwa na mazingira fulani, sitaki kuingia huko kwenye hiyo habari. Lakini Yona alimezwa na yule samaki. Bwana akasema na yule samaki, kamtapike Yona. Mruhusu Mungu au mwambie Mungu aseme na huyo joka, tapika. Akusaidie kuzungumza naye, akusaidie kusema naye. Haleluya waombaji. Akusaidie kuzungumza naye. Tapika Yona, tapika mama, tapika baba, na atatapika. Hivi watu nasoma haraka haraka sana. Hivi mnajua yule samaki aliyokuja amemmeza Yona alikuwa na ukubwa gani? Jamani, ni mtu mzima alikuwa ndani ya samaki. Mimi nakaa najiuliza maswali, kama yule samaki alimtapika Yona kule mahali ambako wavuvi wanapaki mitumbu yao, wanaendelea kutoa samaki zao, wanaendelea na shughuli zao zile za uvuvi. Ghafla wakajionea samaki mkubwa, wakafikiri samaki mzuri, kaja mwenyewe akafika mbele yao akamtapika mtu. Unafikiri walikaa?
Wakati wanakimbia, mimi nafikiri na Yona alikimbia wanakoenda. Ni habari hii imeandikwa mpaka leo. Samaki alimtapika Yona. Kama huyu nyoka alimeza, kutapika ni lazima. Sisi tutamsemesha na tutamruhusu Mungu aseme naye. Majoka yana uhalali. Kuna majoka ya familia, kuna majoka ya ukoo, kuna majoka ya makabila, kuna majoka ya waganga. Na nilikupa uhalali karibia 12, siwezi kurudia huko. Lakini kama huyu nyoka aliwameza wanafamilia, mimi nakwambia watatoka wazima wazima katika jina la Yesu. Na vitu vyao, na vitu vyao, na mali zao. Haleluya. Nirudi kitabu cha Ufunuo. Funuo sura ile ya 12. Funuo mstari wa 10 sura ya 12 mstari wa 15. Mstari wa 15. Biblia inasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, ili achukuliwe na mto ule. Mstari wa 16. Nchi ikamsaidia mwanamke. Weka pause kidogo. Tukiongea habari ya nchi tunazungumza habari ya ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Haleluya. Haya, tusome. Nchi ikamsaidia mwanamke. Sema ardhi. Ardhi ikamsaidia mwanamke. Sema udongo. Udongo ukamsaidia mwanamke. Weka pause. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wa Kristo. Ardhi ikamsaidia mwanamke. Tuendelee. Ardhi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kwa wale ambao mmepita kwenye masomo ya ardhi, mtagundua ardhi huwa inasikia. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa kwanza. Mbingu na nchi zina uwezo wa kusikia maneno ya kinywa changu. Ardhi ina uwezo wa kusikia. Ardhi ina uwezo wa kusikia. Kama majoka yako kwenye ardhi, ardhi ina uwezo wa kusikia. Lakini usisahau, wewe na mimi tuliumbwa kwa udongo. Kwa hiyo kama mimi na wewe ni udongo, ndani yetu kuna pumzi ya Mungu. Huu mwili unasikia. Haleluya. Mwili wangu utanisaidia kupambana naye, kwa sababu huu mwili ni udongo. Nchi ikamsaidia mwanamke, ikafunua kinywa chake, ikameza ule mto aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Kama hiyo ardhi ina maagano, nchi itakusaidia. Ina matambiko, nchi itakusaidia. Ina majoka, nchi itakusaidia. Ina vibanda vya miungu, nchi itakusaidia. Ina mapepo, ina majini, nchi itakusaidia. Sema amen. Nchi itakusaidia. Na baada ya maombi ya toba, Biblia inasema kwenye Zaburi ya 115 mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ardhi ulio nayo, kama majoka yanaishi, yanaingia na kutoka na kupotea, hiyo ardhi ina uwezo wa kukusaidia kufungua kinywa chake, lakini ina uwezo wa kukusaidia chochote usichokitaka cha ufalme wa shetani. Nchi itakusaidia chochote. Sema na ardhi ya shamba, ardhi ya duka, ardhi ya familia, ardhi ya ukoo. Majoka yanaishi, majoka yanakaa, ardhi itakusaidia. Chochote usichokitaka, nchi itakusaidia. Utaiambia ardhi pigana, itapigana. Ondoa, itaondoa. Sitaki, na yenyewe itasema sitaki. Vyovyote unavyosema kwa lugha ya maombi, ardhi itasikia na itakaa upande wako, na ikisikia itakusaidia kuondoa msichokitaka ndani ya ulimwengu wa roho wa ile ardhi, kwa kujua au kwa kutokujua. Haleluya, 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 haleluya. Tena nitoe mfano huu, sijui nilikupa hapa nikiwa na semina Tanga mjini. Kuna wamama fulani kwenye semina wakasikia nimeongea huu mfano kibibilia kabisa.
Kwamba nchi ina uwezo wa kukusaidia. Wakatazamana usoni, wakasema kumbe ardhi ina uwezo namna hii. Kwa nini siku zote hatujaiamrisha? Kwa nini siku zote hatujaipa mamlaka? Yaani tunakaa na mateso ya watu hawa wakati ardhi ina uwezo wa kutusaidia. Baada ya siku ya tatu, ilikuwa siku ya Jumatano nakumbuka, ghafla kwenye semina aliingia bibi kizee ambaye wanamjua kwenye mtaa wao sio mtu mzuri. Mimi sijui, nilikuwa naendelea kufundisha. Nikaona wale wamama watatu wametazamana usoni, wakaondoka wakaingia ofisi ya mhasibu. Wakamwambia mhasibu, tupishe si tuombe. Kwa nikaanza kuwasikia chumba chao kilikuwa mbali na nilipokuwa nahubiria. Nikaanza kuwasikia wanasukuma maombi, nikasema afadhali kumbe tuna waombaji wameenda kutusaidia kuomba hapa ili mambo ya semina yaende vizuri. Waliomba wale wamama, waliomba. Unajua waliomba nini? Waliambia hivi, wewe ardhi ya usharika, sikia. Huyo bibi si mtu mzuri kwenye mtaa. Kwenye hii semina yamkini kaja kuvuruga mwalimu, kaja kuvuruga vyombo, wakaanza kujiongeza labda atavuruga umeme. Wakasema sasa kama wanavyosema kwenye mtaa ni mwanga, ni mchawi, ardhi tusaidie, ardhi ya usharika tusaidie sasa hivi ili neno litimie. Wewe ardhi, beba upanga wa Bwana, fyeka miguu ya bibi. Hawa waombaji walikuwa washari. Mimi nikiwa nafundisha, bibi akaanza kupiga kelele, miguu yangu mie, miguu yangu, miguu yangu. Sasa wahudumu waliokuwepo wakachangamkia tenda, wakamchukua wakamtoa, walikemea afunguki, huku wamesukuma kata miguu ya bibi, hawa wanakemea halitoki. Yaani ndio maana kuomba bila Roho Mtakatifu ni tabu. Unaweza ukapambana na jambo kumbe limeletwa na walokole. Hapo unahitaji rehema tu ili Mungu akusikie kwenye kiti chake cha enzi. Hawa huku wanakemea, hawa huku wanamshambulia mchawi, hawa wanakemea, hawajui. Bibi akufunguka, wakaniambia mwalimu, huyu bibi alianza kulia tangu unafundisha, tumlete kwako umwombee. Nikasema hapana, labda kesho. Sasa saa hizi ni usiku, mmeshamwombea muda mrefu, kina nani wanampeleka? Wale waombaji wakajitolea, sisi tunampeleka kwa taxi. Wakaingia naye, walikuwa mama watatu. Wakasema kumbe ni kweli maombi yetu. Sasa mule mwenye gari ndio wanamshindilia zaidi, anazidi kuma, jamani maumivu makali, wanashindilia zaidi, jamani maumivu makali, wanashindilia zaidi. Walipomfikisha nyumbani kwake wakamshusha, wakamshikilia, wako naye, ardhi nisaidie, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Huyu huyu wanaenda naye mpaka wakamuingiza ndani. Haya bibi, tutaonana kesho. Bibi aliumwa, hakupona. Kabla tujamaliza semina. Umeelewa? Sasa nilipoita kushuhudia Jumatano, wakashuhudia hilo neno, nikawaambia hivi, mlikuwa wapi siku zote kuisaidia nchi ya Tanga mpaka tunawacha wachawi wanawachezea namna hii? Kila mahali wapo, kila mahali wapo. Wenzenu wanacheza visoda, wanahesabu magoroli, wana magorofa. Nyie mna nini? Eti he mwalimu, unajua tukujua mwalimu kama nchi ni msaada. Sasa sikiliza, ardhi ilibebeshwa silaha za vita. Unaweza ukaibebesha na mawe makubwa, sema nimeelewa. Ukaibebesha na upanga, ukaweka na moto. Tafuta silaha nzito, ziweke kwenye ulimwengu wa roho ardhi, alafu iambie ardhi, shughulika naye, shughulika nao, pambana, tusaidie kumaliza hii vita. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie, wewe ulikuwa wapi muda wote? Kwa nini unateseka mpaka leo? Nchi ilimsaidia mwanamke. Yaani kwa lugha nyingine, tumefanya maombi yenye uzembe. Kuna mahali hatujafika. Kwa neno hili mimi nakwambia, hata wale ambao hamjawahi kusikia kabisa habari ya toba ya ardhi, ukombozi wa ardhi, mimi nakwambia beba mstari kama ulivyo. Ardhi ilivyowasaidia wale wa mama wa Tanga, itakusaidia na wewe. Kwa nini majoka yanabaki kwenye familia mpaka leo? Yapo tu. Hatuwezi kwenda ndio, lakini nchi inaweza ikatusikia na ikabeba silaha zote za vita na ikamshambulia mchana na usiku. Mmoja aliposikia akasema, mwalimu, Mimi nimepanga mahali, tuko wapangaji wengi tunazidi 10, lakini mama wenzangu ni watu wa ajabu. Nikamwambia kaisemesha nchi, Mungu akusaidie kupangua wakubaki, akusaidie kupangua wa kuondoka. Akaambia ardhi, sikia, wale wanaotakiwa kukaa upande wangu kwa jina la Yesu aliye hai ndio wataishi kwenye hii ardhi. Kinyume cha hapa, ardhi nisaidie, fukuza mmoja mmoja, kimbiza haraka haraka, nataka huu muujiza sasa. Wale wapangaji waliacha ile nyumba. Nikamwambia tamka neno la pili, Yesu niletee walokole. Siku hizi kaletewa walokole na jumuiya inafanyikia pale. Akasema hey, waje wa lugha tunazofanana. Lakini nikamwambia mbona siku zote ulikuwa uzungumzi na hiyo nchi? Mbona ulikuwa usemi na hiyo ardhi? Mbona ulikuwa uzungumzi nayo? Ardhi ukiigeuza iwe moto wa Bwana inakuwa moto kabisa, na itashambulia ufalme wa adui, itapambana katika ulimwengu wa roho, itashughulika katika ulimwengu wa roho ili uone mabadiliko na matokeo na mafanikio. Mstari unaofuata, mstari wa 17. Mstari wa 17 Biblia inasema joka likamkasirikia mwanamke hasira kali. Eti kwa nini ameisemesha nchi? Ikameza ule mto, ikameza ile laana, ikameza yale mateso. Huyu mwanamke huyu mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wa Kristo. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazawa wake waliobakia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu. Nalo likasimama juu ya mchanga wa bahari. Mpambano unatoka wapi? Baharini. Mpambano unatoka wapi? Kwenye maji. Ndio maana mnaona vita ya maji huwa ni kubwa. Kwa nini mi watu wananisimulia, mwalimu, tuna swimming pool haina kina kirefu, lakini kuna ndugu yangu alifia humo. Haina kina kirefu, lakini alikufa. Akafa. Yaani alikufa kiajabu sana. Yanapenda mazingira yenye maji. Ukijenga swimming pool iombee sana. Iombee sana maji. Joka anapenda kuishi kwenye haya mazingira, kwenye mito, kwenye maji, lakini yule joka ana mashimo yake. Kuna wakati anakaa kwenye mamisitu, kwenye mapori makubwa. Na Mungu akusaidie kwenye neno hili, kwenye andiko hili, ili tutakapoiachilia damu ya Yesu iende kwenye hiyo ardhi na kutusaidia kufanya maombi ya vita, basi uwe na uhakika tukimsemesha yule joka atasikia, tukipita kwenye ulimwengu wa roho ardhi, ile ardhi itasikia. Haleluya. Mstari wangu wa mwisho alafu niombe. Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 22, wa 19 na wa 20. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 22, mstari wa 21 na mstari wa 20. Ebrania sura ile ya 9. Kama kuna jambo lolote katika ulimwengu wa roho wa ile ardhi, itatulazimu kuachilia damu ya Yesu, kuimwaga damu ya Yesu, kupeleka damu ya Yesu. Waebrania sura ile ya 9. Ebrania sura ile ya 9 mstari wa 22. Kama umefika kwenye Biblia yako basi tusome. Waebrania 9, okay? Mstari wa 22 tusome. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mstari wa 21. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyuzia damu vivyo hivyo. 20, akisema hii ni damu ya agano mlioamliwa na Mungu. Katika Torati Karibu vitu vyote husafishwa kwa damu. Pasipo kumwaga damu, hii ni damu ya Yesu, hakuna ondoleo. Mwaga damu ya Yesu kwa kuzungumza kwenye hiyo ardhi. Mwaga damu ya Yesu kwa kuzungumza kwenye hiyo ardhi. Damu ya Yesu ni ya Yesu mwenyewe. Ilipo damu ya Yesu na Yesu yupo. Kwa hiyo vita hii ni nyepesi, kwa sababu popote utakapoipeleka hiyo damu, utakapoimwaga hiyo damu, na mwenye damu anakuja pale pale, kama vile ambavyo wao wakichinja damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kuku, mashetani yanakuja, Mungu wao anakuja, wachawi wao wanaifuatilia ile damu. Na sisi tukipeleka damu ya Yesu, na Yesu atafuatilia ile damu yake. Hii vita ni rahisi sana kuisha. Vita hii ni rahisi sana kushinda kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na baada ya kuimwaga ile damu, unaruhusiwa kuondoa. Anza kuondoa usichokitaka. Ukimaliza sema unachokitaka, kwa sababu damu hiyo hiyo inaweza kunena mema kuliko ile damu ya Habili. Amen, amen, amen. Kuna ambao walichelewa wakakuta tumeshatoa sadaka. Naomba kikapu cha sadaka kirudi tafadhali. Karibu watu wa sifa kiko pale. Ambao hamkutoa sadaka kwa bahasha ile nyeupe, karibuni kwa sadaka. Karibu dada wa praise, tupe wimbo. Wakiwa wanamaliza kutoa sadaka na ingia kwenye maombi. Damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu. Tuwe wepesi tafadhali. Sadaka, sadaka, hata kama una bahasha, sadaka tulishatoa mwanzo. Karibu kwa sadaka.
Haleluya. Damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, Yesu. Damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, Yesu. Damu yako ina nguvu, Yesu.
Yeah. Oh.
Damu yako ina nguvu, Yesu. Damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, Yesu.
Hiyo. Hallelujah. Baba. Oh.
Damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu, damu yako ina
Ina nguvu.
Yesu. Sema damu yako ina,
Yako ina nguvu. Damu yako ina nguvu.
damu yako,
Damu yako ina nguvu. Yesu.
damu yako,
Damu yako ina nguvu.
damu yako,
Damu yako ina nguvu.
damu yako.
Damu yako ina nguvu.
Sema damu yako ina nguvu, damu yako ina nguvu,
Yako ina, damu yako ina nguvu.
kuondoa mapepo,
Damu yako ina nguvu.
damu yako,
Yesu Bwana, damu yako ina
damu yako,
Bwana Yesu, damu yako ina nguvu sana, damu yako ina uweza, damu yako ina nguvu, damu yako ina uweza. Jioni ya leo ninaomba toba tena kwa habari ya uhalali aliyoupata huyo joka kwenye maisha yangu, kwa njia ya dhambi, kwenye familia, kwa njia ya ibada za miungu, kwa ndugu zangu wa kuzaliwa, kwa njia ya ibada za kifamilia. Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, tusamehe e Bwana. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani itusafishe dhambi zetu, maovu yetu, njia zetu mbaya tulizozitenda, na huyo joka akapata uhalali kufuatilia maisha yangu, kukamata maisha yangu. E Baba, kwa toba hii nimesamehewa. Ninaomba toba tena katika ulimwengu wa roho wa kila ardhi yenye maagano ndani yake, matambiko ndani yake, ibada za mila, ibada za uganga, sadaka za kumwaga damu ya ng'ombe, damu ya kuku. Walimwaga pombe, walimwaga maziwa, wamechimbia, wamefukia mauganga yao, mauchawi yao, ninayoyajua na nisiyoyajua. Kwa toba hii ninao uhalali wa kuimwaga damu yako. Na mwaga damu yako, na mwaga damu yako, na imwaga damu yako sasa. Haya, mwaga, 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 mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu pale pale mahali ambako wazee wa mila walikuwa wanakutana, kwenye ile madhabahu ya familia, kwenye ile madhabahu ya ukoo, kwenye ile madhabahu ya kabila, kwenye kile kibanda cha mizimu, kwenye ile nyumba ya mizimu, kwenye ile nyumba anamoishi yule joka na kiti chake cha enzi, tunaimwaga damu ya Yesu. Yalikowekwa maagano yao, walikoyatamka maneno mabaya katika ulimwengu wa roho wa ardhi ile, damu ya Yesu tunaimwaga kwenye nyumba unayoishi sasa, kwenye viwanja mbalimbali mlivyo navyo, maeneo mbalimbali mlio nayo, kwenye mashamba ya familia, kwa wakulima wale wanaolima, mwaga damu ya Yesu kwenye mashamba yote. Wale wanaofuga, mwaga damu ya Yesu kwenye banda la kuku, kwenye banda la mbuzi, kwenye banda la nguruwe, kwenye banda la ng'ombe. Peleka damu ya Yesu shuleni kwa watoto, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Dada yako anakokaa, kaka yako anakokaa, wazazi wetu wanakokaa, hiyo damu inaingia kwenye kile kiwanja, inaingia sebuleni, inaingia chumbani, inaingia jikoni, inaingia kwenye maua, inaingia damu ya Yesu. Kindiri mashapandara bakoro apandiri masaka ya manderebesa akakandara bashira, majoka yaliyo baharini tunaipeleka damu ya Yesu ikakutoa huko. Majoka ya shimoni tunaipeleka damu ya Yesu ikawachomoa huko. Majoka ya kwenye misitu ninaachilia damu ya Yesu ikawachomoa huko. Endelea, endelea, tuendelea. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Huwezi kuondoa chochote mpaka umeimwaga ile damu. Mwaga ya kutosha, mwaga ya kutosha.
Pita nayo kila mahali, tembea nayo kila mahali, peleka kila mahali yaliko maagano yao. Oh, majoka yana watoto wake, wana wa majoka, kizazi cha huyo joka, shina la huyo joka, mahali anapokaa, mahali alipojificha, peleka damu ya mwana-kondoo, achilia kwenye mwili wako, achilia kwenye mwili wa baba, taja na jina lake, achilia kwenye miili ya watoto wako, taja na majina yao, achilia kwenye mwili wa mke wako, kwenye mwili wa mume wako, achilia damu ya Yesu. Kandaramasakaraba ekekenderebesika apandiri kamanderebesa mandoroboshikiri kandarabasaka imenderebesainda maindarabasaka. Wanaotokea Geita, hiyo damu inakwenda. Wanaotoka Mwanza, hiyo damu inakwenda. Ziwa Victoria, kwenye mito yote, kwenye mapango, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inaingia. Ni damu ya Yesu mwenyewe, iliko damu ya Yesu, na yeye yupo pale pale ili akusaidie kupigana hiyo vita. Kandorobo sakaraba shenderebe sandaraba, tunaiachilia moshi, tunaiachilia moshi, inapita kwenye makaburi, kwenye matambiko, kwenye maagano, kwenye vikao vyao, kwenye ibada zao. Hiyo damu inakwenda Lushoto, hiyo damu inapita, inapita, inapita Tanga, inapita, inapita Singida, inapita, inapita Tabata Kimanga, inapita Segerea, andarabashakata enderebeshikiriandira, inapita, inapita, inapita Kigamboni, inapita, inapita, inapita sokoni Kariakoo. Huwezi kuondoa mpaka umeiachilia damu. Inapita Ruvuma, inapita Mbeya, inapita kwa Wasukuma, inapita kwa Wachaga, inapita kwa Wagogo, inapita kwa Wasumba, inapita kwa Wanyamwezi, inapita, inapita Kibosho, inapita Kilimanjaro, inapita kwenye mipaka ya eneo, inapita kwenye mipaka ya ardhi, inapita, inapita, inapita damu ya mwana-kondoo, iliko damu ya Yesu, na yeye yuko. Hakuna namna hayo mapepo yatakaa, hakuna namna hayo majoka yatakaa, hakuna namna hayo majini yatakaa, hakuna namna hayo maagano yatakaa. Lazima kuondoka, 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 lazima kuondoka. Nyoka yuko kwenye ardhi, Biblia inasema ana hasira nyingi, ana ghadhabu nyingi, ana vita na mwanamke. Kandaraboshekerebesa kandaramashekeria mainda andoroboshakandarabako ramandiri basakaraba shandorobosikaraba kandoramashekerianda kandoramashakarabako shenderebesikiria mainda andoroboshikiria manda kariandarabasapa kariandarabasika kariandarabashainda kariandarabako kariandiribasapa endarebesikaraba kandoroboshandaraba kandoroboshekeriama kandoroboshikaraba shandarabasikiripa apandirabasaka. Toka! Saa ya majoka kuondoka imefika. Saa ya madhabahu kuondoka imefika. Madhabahu za waganga kwenye hiyo ardhi, madhabahu za wachawi kwenye hiyo ardhi, madhabahu za washirikina kwenye hiyo ardhi, makao yao, makao ya huyo joka, njia za huyo joka, malango ya huyo joka, kwa nguvu ya damu ya Yesu, toka! Endelea. Bado, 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 bado. Sukuma mzigo, sukuma mzigo, sukuma mzigo wa maombi. Unapoimwaga damu ya Yesu, unaruhusiwa kuondoa. Ondoa usichokitaka. Tamka kwa kinywa chako, ondoa hiyo laana, ondoa mapepo, Ondoa majini, ondoa madhabahu zao, ondoa uganga wao, ondoa laana yao, ondoa maneno mabaya katika ulimwengu wa roho wa hiyo ardhi. Kandarabo shekeriama kandiribashapandarabako rapashika shenderebekoinda andiribisika rapa andaramasheika mainda andiribo andaraba shekeriandarabako ramandarabasaka. Toka, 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 toka! Achia hiyo ardhi, achia hiyo ardhi, achia hilo shamba, achia hiyo nyumba, toka! Kazana kuomba, kazana, kazana. Haiwezekani majoka yanaingia chumbani. Tunapoimwaga damu ya Yesu, huyo joka na vita aliyoileta, mauti aliyoileta, laana aliyoileta, magonjwa aliyoyaleta, uharibifu aliyouleta, toka! Anaondolewa, anaondolewa mahali pake, anaondolewa na madhabahu yake, anaondolewa na malango yake, anaondolewa na uganga wake, anaondolewa na uchawi wake, anaondolewa na ushirikina wake, anaondolewa hatua zake, ufalme wake, umiliki wake, kazi za wachawi, kazi za waganga, kazi za washirikina. Kandarobo shakaraba, enderebe kandaraba, enderebe shandaraba, enderebe kainda mainda, enderebe shikirianda, enderebe kondilika, ashikikikikiripapa, apandira, apandarabako, ependirika mainda rapa, shekenderebesika. Damu ya Yesu ni moto, teketeza, teketeza, teketeza kila laana, kila agano, kila njia zao, malango yao, matambiko yao, mazindiko yao, nyumba za miungu na vibanda vyao, waganga na uchawi wao, na moyo wa uganga, na moyo wa uchawi, na moyo wa ushirikina. Pari ya sapako, pari ya ndarabako, pandiri bashapata, pandelebesikiриama momondorobosa. Usimuache mwanamke mchawi akaishi, mwanaume mganga akaishi. Ondoa na moyo wake. Nguvu ya uganga inaharibika kwa damu ya Yesu. Nguvu ya huyo joka inaharibika kwa damu ya Yesu. Malango ya huyo joka yanavunjika kwa damu ya Yesu. Njia za wachawi, za waganga, washirikina zinabomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Bado, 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 sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi, sukuma maombi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika Mikaeli waingia kazini pamoja na majeshi ya Bwana yaingia kazini. Kamata huyo joka, kamata wachawi, kamata washirikina, waondolewe, waondolewe. Sema toka, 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 toka. Sema tena, sema tena, wachawi ondoka kwenye hiyo ardhi. Majoka, wana wa majoka, washirikina na majoka yao na mapepo yao na nguvu zao za giza. Pa, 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 pa. Hekesekete ashakandiri bakapanda epekisa kapako apandirika apandara basira. Majoka ya bibi, majoka ya babu, majoka ya familia, majoka ya ukoo na miungu yao na madhabahu zao, roho ya uongo, roho ya uchawi, roho ya ushirikina, toka, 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 toka katika damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, ewe ardhi, nisaidie sasa kupigana vita hii. Ewe ardhi, beba silaha za Bwana za vita.
Angamiza wachawi, angamiza waganga, angamiza washirikina. Haya, ibebeshe, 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 ibebeshe mawe makubwa ya Bwana. Ibebeshe, ibebeshe, ibebeshe upanga wa Bwana ukatao kuwili, uliolikatakata lile joka vipande vipande kwenye ile bahari. Nchi beba, beba silaha za vita, angamiza wachawi, angamiza waganga. Iambie ardhi nisaidie, ardhi nisaidie, ardhi nisaidie, ardhi nisaidie. Beba, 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 beba. Acha kuomba kizembe hapa ndani. Ardhi ya Tanga iliwasaidia wale wa mama. Bado omba kwa kukasirika. Bado ibebeshe, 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 ibebeshe silaha za vita. Oh, moto wa Bwana ni silaha ya vita. Upanga wa Bwana ni silaha ya vita. Damu ya Yesu ni silaha ya vita. Iambie fyeka, iambie angamiza, iambie ua, iambie ponda, iambie ponda, iambie vunja. Wametutesa yatosha. Umelala nayo yatosha. Umeishi nayo yatosha. Koramandara basaka. Iko nguvu ya maombi hapa. Usiachilie mapema. Endelea. Shambulia unachoona, shambulia unachoona, shambulia unachoona, shambulia unachokumbuka, shambulia unachofahamu kwenye ile familia, kwenye ule ukoo, kwenye ile ardhi. Kwa jina la Yesu. Amen. Sikilize tena. Yule joka anaweza kumeza. Kama anaweza kula na kumeza, anaweza kutapika. Amen. Sema, e Bwana, e Bwana, jioni ya leo tunamimina damu ya Yesu ndani ya tumbo la huyo joka. Amemeza maisha yetu, mali zetu, baraka zetu, mipango yetu. Ewe joka mlaaniwa, shetani mwenyewe, sasa hivi kwa mamlaka ya kifalme niliyopewa na Yesu mwenyewe, tapika. Haya, endelea, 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 endelea. Tapika. Mwambie tapika, taja kila kitu ulicho nacho. Tapika. Tapika ulichomeza. Tumbo la mwanamke, tapika. Miguu yao, vichwa vyao, watoto wao, ile familia, ile nyumba. Saa imefika. Joka anatapika, anatapika hiyo ngozi, anatapika mikono ya mke wako, anatapika mifupa ya mama yako, ya mke wako, ya watoto wako. Amemeza. Saa ya kutapika imefika. Kenderebe sandarabasaka la mandorobosira. Tapika mifugo, tapika figo, tapika mwili, tapika watoto, tapika ndoa, tapika uti wa mgongo, tapika viuno, amani yao, baraka yao, mauzo yao, cheo chake, kazi yake, elimu yake, masomo yake, na hilo kanisa, na hiyo nyumba, na mashamba, na hizo shule, na hospitali, na huduma zao, na kazi zao. Kandarabasapa, kandarabasira, kandarabashaina, kandarabako, shenderia mainda, andarabasira. Anatapika, anatapika, anatapika. Baharini ayo majoka yanatapika, kwenye mito ayo majoka yanatapika, kwenye milima ayo majoka yanatapika, kwenye mapori ayo majoka yanatapika, kwenye visima ayo majoka tapika. Bado, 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 bado.
Tapika, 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 achia wateja wako, maduka yako, figo, moyo, tumbo, kifua, biashara. Huyo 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 anakutapika, anakutapika, anawatapika, anatapika ukoo mzima. Kama anaweza akameza mto, anaweza akameza watu wengi. Sasa hiyo ni lugha ya rohoni. Kama aliyemeza, Biblia inasema atayatoa yote tumboni mwake. Sasa hivi, ewe joka, joka la uganga, joka la uchawi, joka la ushirikina, lilipata uhalali kwenye ibada za mila, kwenye ibada za ukoo. Alikula udongo, alikula mchele, alikula barafu, dhambi ya uzinzi. Oh, huyo joka anatapika.
Endelea kuomba, endelea, endelea. Mwambie huyo joka atapike leo, atapike maisha yako aliyoyameza, atapike ndoa yako aliyoimeza, atapike uchumi wako aliyoumeza, atapike watoto aliyowameza, atapike malango yako aliyoyameza. Tapika, mwambie tapika leo, ewe joka mlaniwa uliyemilikishwa kwa sadaka halali ya kwamba umeze maisha yangu, ndoa yangu, uchumi wangu, kazi yangu, malango yangu, biashara yangu, ofisi yangu ulioimeza leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu ninakuamuru sasa, jioni ya leo, tapika, tapika, mwambie tapika, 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 toa, tapika, toa, tapika, toa kila ulichokimeza, kila ulichokimeza, tapika, toa. Ulimezeshwa kwa uhalali, leo unaondolewa kwa uhalali wa damu ya Yesu. Ambia tapika, toa. Joka, tapika, tapika maisha yangu, tapika hatua zangu, tapika elimu ya watoto, tapika biashara, tapika, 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 toa, tapika, toa, tapika, toa. Haijalishi umejificha wapi, mwambie tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa. Vinatolewa, vinatolewa, vinatoka, vinatoka. Endelea kusemesha kila kilichokwama, mwambie joka, tapika, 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 toa, tapika, toa, tapika, tapika mashamba, tapika, tapika ofisi, tapika hizo fedha, tapika huo uchumi, tapika watoto, tapika huyo mume, tapika huyo mke, tapika, toa, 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 toa. Sio kesho, leo ni leo. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Ewe joka, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vinaondolewa kwa neno lako, kwa mamlaka ya Bwana. Leo vinatolewa. Joka anaachia, joka anaachia, joka anaachia, joka anaachia. Ambie tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, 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 toa. Kila unachotaka toa. Alichokimeza kwenye maisha yako, amemeza kwa watoto, amemeza kwenye uchumi, kwenye ile ofisi yako, kwenye nafasi yako. Ambie nafasi yangu tapika, toa, tapika, toa. Kwenye kazi yangu hiyo nafasi tapika, kwenye biashara yangu hiyo nafasi tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, tapika, toa, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Vinatolewa, vinatolewa jioni ya leo, havitabaki. Pambana kuvitoa, pambana kumwambia toa, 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 toa hela zangu, toa, toa uchumi wangu, toa, toa baraka zangu, toa, toa watoto wangu, toa, toa, tapika, toa, tapika, toa, kwa jina la Yesu Kristo. Vinatolewa, vinachomoka.
Kimoja kimoja kinachomoka, vinachomoka, vinachomoka. Mtoto anatolewa, aliyekuwa amefungwa anatolewa, alikuwa haendi shule anatenda shule, anatapikwa leo, anatapikwa leo kwa jina la Yesu.
Sikilize kidogo. Kama kuna mahali ulimezwa na ukawekwa mahali, lazima utoke huko. Amen. Amen. Sema leo leo, mahali huyo joka alimeza maisha yetu, akatuweka kwenye mito, akatuweka baharini, kwenye misitu, kwenye makaburi, kwenye mashimo, kwenye mapango. Saa ya Bwana imefika. Ninatoka, natoka, natoka. Aya, anza kusema natoka, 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 natoka. Chini ya bahari, ndani ya shimo, kwenye mapango, kwenye milima, kwenye mashimo ya huyo joka. Chomoka, toka, chomoka, toka.
Toka, toka, toka ulipowekwa, ulipofichwa na yule joka, ulipowekwa, ulipoketishwa, umefichwa kwenye mapango, kwenye makaburi, kwenye mashimo marefu, chini ya bahari, chini ya miti mikubwa, kwenye ule mbuyu, chini ya migomba, joka likuficha. Leo unatolewa kwenye vilindi vya bahari, kwenye misitu minene alikuficha joka. Leo unatolewa, ndoa yako inatolewa, watoto wanatolewa, maisha yanatolewa, uchumi unatolewa, hatua zinatolewa, huduma inatolewa, kipawa kinatolewa, duka lako linatolewa, mali zinatolewa. Mwambie natoka leo, jioni ya leo natoka. Hata kama mliniweka kwa sadaka ya aina gani, iko sadaka ya damu ya Yesu leo inanitoa. Natamka kwa kinywa changu, natoka, natoka, natoa mume wangu, natoa watoto, natoa uchumi, natoa biashara, natoa mipango, natoa hatua, natoa ofisi, natoa mashamba, natoa duka langu, natoa banda, natoa banda la ng'ombe, natoa banda la kuku, natoa banda la nguruwe, vyote natoa, natoka navyo, natoka navyo, natoka navyo, natoka navyo, natoka. Tangaza kutoka, mbingu zisikie, ardhi isikie, joka asikie, kuzimu kusikie. Oh, tunatolewa leo, tunatolewa leo, tunatoka, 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 tunachomoka, tunatoka, tunaibuka, tunatoka, tunachomoka, tunatolewa kwa mkono wa Bwana. Leo natutoa, leo natutoa, leo natutoa, leo natutoa. Tunatangaza kutoka, kutoka, kutoka. Hatutabaki tulivyo, hatutabaki na mateso. Leo tunatoka kwenye hayo mateso, kwenye magonjwa, vifo, laana. Leo tunatoka. Toka, toka dada, toka baba, toka mama, toka mtoto, toka, toka kwa jina la Yesu. Jesus, tunatolewa.
Sikilize tena. Biblia inasema nyoka akatoa katika kinywa chake maji kama mto, yakamchukue yule mama. Mambo mengi sana huyo nyoka alipoonekana, yaliyo mabaya yenye mateso na ghadhabu, aliyoyatoa akayaweka kwenu, hayo mambo yamewachukua. Hiyo vita imewachukua, magonjwa yamewachukua. Sasa hizi ni lugha za rohoni. Amen. Mateso ulio nayo, kama umechukuliwa na magonjwa, yaambie magonjwa, hamtanichukua tena. Toka! Mauti iliyokuchukua, iambie, zungumza na mauti, hamtanichukua tena mimi, biashara, watoto, familia, baba, Mama, watoto walio tumboni, watoto waliozaliwa. Oh, sema, sema na mateso, sema na laana, sema na misiba, sema na mauti, sema na magonjwa, sema na uharibifu, sema na hiyo shida, sema na hilo tatizo. Kama ana kichaa, kama ana kansa, iambie wewe kansa uliyeletwa na hilo joka ukamchukua mama yangu na kusemesha, achia, hautamchukua tena. Kifua kikuu, oh, pressure iliyochukua moyo, achia hiyo pressure ya kupanda ya kushuka, haitamchukua tena. Magonjwa ya sukari, sikia, achia huo mwili, achia nafsi yake, achia maisha yake, toka, hautamchukua tena. Sema na kichaa, sema na laana, sema na mauti, sema na msiba. Endelea kuomba.
Kwa jina la Yesu. Mwambie mauti iliyomchukua babu kwa ugonjwa wa kansa, mimi sitachukuliwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa moyo uliomchukua mama, mimi hautanichukua, watoto wangu hautawachukua. Ugonjwa wa kansa waliousemelezea kwenye hiyo madhabahu, ukamchukua baba, ukamchukua mama, mimi sitachukuliwa, sitachukuliwa, wala kizazi changu hakitachukuliwa. Umasikini waliochukuliwa baba na mama yangu, sitaishi kwenye umasikini na wala hautanichukua. Oh, kila mateso walioteseka wazazi wakale, baba na mama aliteseka, mimi sitateseka na wala hautanichukua kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusemesha kinachokusumbua, kitu gani uambie ya kwamba sitachukuliwa nacho. Leo ninasema mbele ya madhabahu ya Bwana, kwa neno la Bwana, sitachukuliwa na uchawi, sitachukuliwa na uganga, sitachukuliwa na ushirikina, sitachukuliwa na tambiko, sitachukuliwa na zindiko, sitachukuliwa kwa maneno yao. Leo sitachukuliwa. Joka hatanichukua, watoto wake hatanichukua, ufalme wa giza hautanichukua leo, na magonjwa yake yote na laana zake hazitanichukua leo. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Sitachukuliwa. Mume wangu hatachukuliwa, watoto wangu hawatachukuliwa, nafasi yangu haitachukuliwa kwa jina la Yesu. Oh, hatutachukuliwa, hatutachukuliwa, hatutachukuliwa. Kinachokusumbua mwambie na kusemesha leo, sitachukuliwa, sitachukuliwa, sitachukuliwa ovyo kama walivyochukuliwa wa nyuma. Leo nimetambua, nimesikia neno la Bwana, sitachukuliwa na huo ugonjwa wa moyo, sitachukuliwa na kizazi, sitachukuliwa na kansa ya ziwa, sitachukuliwa na kansa ya moyo, sitachukuliwa mimi, sitachukuliwa na hiyo miguu aliyokufa nayo baba, alikufa akilalamika miguu. Leo mimi sitachukuliwa na miguu, alikufa lalamika na kichwa, sitachukuliwa na kichwa kwa neno la Bwana. Sitachukuliwa wala sitaondoshwa, sitanyanyuliwa kwa nguvu ya Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa mamlaka ya Bwana, kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatutachukuliwa kwa nguvu ya msalaba. Jesus.
Biblia inasema yule joka akamkasirikia sana mwanamke ili aende kufanya vita na uzao wake uliobakia. Akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kama huyo nyoka ana hasira, we una uhakika na Mungu wetu ana hasira. Amen, amen, amen. Yeremia 23 mstari wa 30. Yeremia 23 na ule mstari wa 30. Biblia inasema hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Hata siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Hasira ya Bwana tukiiachilia hairudi bure, haigeuki bure, mpaka imemaliza kazi yake, mpaka imemaliza kusudi lake. Kama huyo joka ambaye ni shetani mwenyewe Amekukasirikia namna hii, na sisi tumpelekee hasira ya Bwana ikapambane naye, ikashughulike naye, ikawake kwake na wachawi alio nao na waganga alio nao. Unajua shetani akiukasirikia hawezi kukuacha salama na uzao wako, atakuua tu. Akikasirika namna hii, na wewe mpelekee hasira ya Bwana. Yamekasirika na Bwana anazo hasira. Hasira ya Bwana kwa sababu ina nguvu juu yake itamuondoa kazini. Amen, amen. Sema jioni ya leo ninaachilia hasira ya Bwana kwa huyo joka aliyenikasirikia, wana wa majoka, watoto wa majoka, kizazi cha huyo joka na wachawi wao na waganga wao na washirikina wao na malaika zake wamenikasirikia, wakaachilia mauti na msiba, nami nawapelekea hasira ya Bwana ikapambane nao, ikapigane nao, ikawake kwenye maisha yao, ikawashughulikie. Yatosha Baba, yatosha. Omba, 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 wapelekee hiyo hasira ya Bwana. Haitarudi mpaka imemaliza kazi yake, haitageuka bure mpaka imemaliza kazi yake. Andaramashandorobosika.
Achilia hiyo hasira. Iko hasira ya Bwana. Yeye amesema ni Bwana wa vita. Hiyo hasira yake, yeye ni Bwana wa vita, afanye vita na kwa hasira yake iachiliwe kwa huyo joka na wafanyakazi wake na wasaidizi wake. Mwambie hasira yako Bwana ishuke juu yao, hasira yako Bwana ishuke juu yao, ishuke kwa huyo joka, ishuke kwa waganga, ishuke kwa washirikina, ishuke kwa wote wanaoshirikiana na huyo joka. Walikutesa muda mrefu, walileta magonjwa, waliachilia mauti, waliachilia mateso, walikuweka ili wao usisonge mbele. Ambie Baba, hasira yako ishuke juu yao, hasira yako itulie juu ya vichwa vyao, iwapige hiyo hasira, iwatandike, iwashughulikie hiyo hasira, isinyamaze wala isitulie. Walijificha kwenye mapango, hasira inapita. Wamejificha kwenye mashimo, hasira ya Bwana inapita. Wamejificha kwenye miti, mwambie hasira ya Bwana inapita, inawalamba, inawapiga, inawatandika, inawakunguta, inawakatilia mbali. Hasira ya Bwana haitanyamaza malangoni mwao, kwenye viti vyao, kwa watoto wao. Hasira ya Bwana haitanyamaza, haitatulia, hata kuweko wa kuinyamazisha wala kuituliza hiyo hasira ya Bwana, maana imetumwa kupiga, imetumwa kuangamiza kizazi cha joka na wana wa joka na watoto wa joka na washirikina na waganga wote waliokutesa. Hasira ya Bwana itawaka juu yao, itawaka kwa watoto, itawaka kwenye kazi zao, itawaka kwenye magari wanakotembea. Hasira ya Bwana haitachagua yuko wapi, itawaka popote, itafanya kazi iliyotumwa na neno lako. Hasira ya Bwana inawaka, inakatilia mbali kwa jina la Yesu.
Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, baada ya yule joka kuondolewa mbinguni, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na maskani ya Mungu wake. Kwa sababu shetani ametupwa, yani aliondolewa kabisa. Nikutamkie kwa ushindi, hautamuona tena. Hayupo, hayupo, hayupo. Tutaachilia wokovu na ufalme wa Mungu kwenye hayo maeneo. Amen. Ufalme wa Mungu kwa watu, ufalme wa Mungu kwenye ardhi, ufalme wa Mungu kwenye kazi zako, kwa kila kitu ulicho nacho, achilia ufalme wa Mungu kwa kutamka. Haleluya. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nami ninatangaza kupitia kwenye madhabahu hii jioni ya leo, jioni ya leo ninatangaza ufalme wa Mungu Kwenye hiyo ardhi, kwenye mashamba, kwenye ukoo, kwenye maduka, kwenye mashule, kwenye mifugo, ninaachilia ufalme wa Bwana, ninaachilia umiliki wa Bwana, ninaachilia mamlaka ya Bwana, ninaachilia kazi ya Bwana, ninaachilia wokovu, ninaachilia baraka, ninaachilia amani, ninaachilia ushindi, ninaachilia nguvu, ninaachilia uponyaji. Tangaza, tangaza.
Ufalme unashuka, ufalme unashuka kwenye ndoa, unashuka kwenye familia, unatulia hapo, unakuatamia. Huo ufalme wa Mungu unashuka kwenye kazi, kwenye ofisi yako, kwenye shamba lako, kwenye makazi yako, oh, kwenye ile nyumba ya ujenzi unayoendelea kuijenga. Oh, ufalme wa Bwana unashuka, unatulia. Ufalme wa Bwana unatulia kwenye ndoa, unatulia kwa watoto, unatulia kwa mume wako, unatulia kwa ndugu zako, unatulia kwa wafalme wako. Ufalme wa Bwana unatulia, unakuja, unatulia. Endelea kumwambia ufalme wako, ufalme wako uje, utulie kwangu, utulie kwenye ndoa yangu, utulie kwa watoto wangu, utulie kwenye kazi yangu, utulie malangoni pangu ninapoingia na kutoka. Ufalme wa Bwana umeniatamia, ufalme wa Bwana unanitunza siku zote niingiapo na kutoka. Ufalme wako Bwana uko malangoni mwako, unanilinda na kunitunza na kuniatamia na kunipigania, na yule adui hatasimama kwangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, inua mikono kumshukuru Mungu. Hebu neno nasema la neno la asante, kwa maana ufalme wa Mungu umeshuka, umetulia. Baba, katika jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka za ajabu, asante kwa neno lako, asante kwa nguvu zako, asante kwa malaika waliotuhudumia, asante Bwana kwa malaika wa ulinzi, kwa malaika wa neno, kwa malaika wa ombaji, kwa malaika wa utulivu, kwa malaika wa usikivu. Uinuliwe Bwana, utukuzwe jioni ya leo, maana tumekuona ukituhudumia toka tulipoanza siku ya Jumapili hata leo Jumapili hatujapungukiwa. Tumekuona Bwana ukituhudumia. Umemhudumia mama, umemhudumia baba, umemhudumia kaka, umemhudumia mtoto. Baba, tunasema asante. Uinuliwe Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu yote, maana umetulia, umenyamazisha vyote, umesema neno lako nasi tumesikia. Sifa na heshima na dhama na shukrani tunarudisha madhabahuni pako katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia Yesu makofi na vigelegele, pigia Yesu makofi vigelegele kwa Bwana.